Kutana na Mnajim Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajim Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika kipindi chetu au vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambavyo vinaruka kwa wiki mara tatu, na vipindi hivi huelimisha mambo mengi ya usio mtiririko na mfumo wa nyota na mambo mbalimbali. Basi siku ya leo nazungumzia saa zipi ni nzuri kwa kuanzisha kitu gani au kwa kufanya jambo gani. Ukifuatilia masomo yetu mbalimbali utakuta tumetaja masaa mengi ya utawala mzuri hadi yakiwemo masaa mabaya, na masaa mazuri yana nguvu ya kufanya jambo lako liwe zuri au lifanikiwe kwa wepesi au kwa mafanikio makubwa au kwa kiwango kikubwa jambo lako litafanikiwa. Na kwa mafanikio makubwa na kwa kiwango kikubwa utafanikiwa ikiwa unajua masaa hayo mazuri na kuweza kurahisisha mambo yako au kurahisishia wewe unayefuatilia na kuyatambua, kuweza kuwini katika majambo yako, kuwini katika ndoa, kuwini katika kuanzisha mahusiano, kuwini katika siku yako nzuri, kwenda kukutana na watu mbalimbali, muda wa kuweka vikao vyako vizuri ambapo unataka uende ukasikike au ukakubalike katika vikao vyako, na vile vile kupata ufaulu mkubwa ukikutana na utawala wako umeingiliana na jambo lako lililokuwa gumu, ikiwa unajua kupatia masaa hayo. Kama jambo lilikuwa linakusumbua utalitatua kwa haraka zaidi. Na yafuatayo ni wakati wa utawala wa masaa mazuri unatakiwa ufanye jambo gani au uanze jambo gani. Ni wakati wako sasa wa kuweza kunitegea sikio ili uweze kusikiliza ni vitu gani ambavyo vinaweza ukavifanya au ukavianzisha katika wakati huu wa mada yetu ya leo ya maelekezo ya jinsi ya kuanza jambo lako katika wakati wa masaa mazuri. Wakati wa masaa mazuri, anza ujenzi, anza mipango yako endelevu, ikiwa anza biashara yako kwa mara ya kwanza wakati wa utawala wa masaa mazuri. Nunua vifaa vya kuanzia kitu chochote unachopanga kukifanya wakati wa utawala mzuri. Na wengine watasema labda utawala mzuri hatujui. Unatakiwa usubscribe uweze kufuatilia mada zetu nyingi, utakutana na masaa hayo, na ukishindwa utatupigia simu vile vile ili uweze kufanikisha mambo yako kwa kiwango kikubwa zaidi. Tumesema unaweza kufunga ndoa au peleka barua ya posa katika utawala wa masaa mazuri au siku nzuri. Anza kufyatua tofali zako za ujenzi katika siku nzuri au utawala wa masaa mazuri. Fungua kampuni yako katika masaa mazuri au utawala mzuri ikiwa utafungua. Na vile vile anza kuchimba madini kwenye shimo lako. Kwa wale wachimbaji wa madini, umenunua sehemu yako ya kuchimba madini, ni vizuri ukaanza kuchimba madini katika siku nzuri au utawala mzuri. Ingia madukani kununua vitu vya kudumu. Vitu vya kudumu ni vitu vingi, nadhani mtu anavijua. Vitu vya kudumu ni vile vitu ambavyo atakaa navyo muda mrefu au ataenda kufanyia vitu vya maana. Nunua gari au nyumba siku nzuri au utawala wako mzuri. Ukinunua gari au nyumba wakati wa utawala mbaya au siku mbaya, gari italeta matatizo, nyumba italeta matatizo, au unaweza hata ukatapeliwa ukauziwa nyumba ya mtu mwingine, au unaweza hata ukauziwa nyumba mara tatu imeuzwa, ukakutana na matapeli wakakuuzia nyumba mara tatu mara nne. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini wakati unanunua vitu vyako vikubwa vya gharama kubwa, au uuziwa kiwanja katika siku nzuri na utawala mzuri. Unaweza ukawa umefuatilia mada zetu na kujua utawala mzuri. Muuzaji anakuambia bwana, inabidi uje masaa fulani au saa fulani, mimi ndo nitakuwa huru kukuuzia kiwanja hiki. Na wewe unatakiwa uangalie uko katika nyota gani. Ndio maana tunasema kwamba ni vizuri watu wakaweza kujua nyota zao. Unapojua nyota yako, unajua siku yako nzuri na masaa yako mazuri, mtu akubabaishi. Kuna matapeli wanaouza vitu, wanajua kabisa nikiuza utawala wa sayari fulani lazima nitamuibia, lazima nitamtapeli, lazima nitamfanyia hujuma mtu wa upande wa pili, na hujuma hiyo usiweze kuishinda. Hata kama utaendesha kesi, kama umeuziwa kiwanja kilichouzwa mara mbili mara tatu, Mpaka uje ushinde hiyo kesi itakuchukua muda mrefu, kwa sababu wewe ndio umechukuliwa pesa zako, au kama umenunua nyumba. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika kununua vitu vya thamani au vya maana kwa kufuata siku hizi nzuri au masaa mazuri. Ukishayajua masaa mazuri, wewe mnunuzi ndio unampangia, bwana, mimi saa fulani sitakuwa na muda, nataka saa fulani, kwa sababu yule anaenda kupokea pesa atakusikiliza wewe, yeye anachotaka pale ni pesa. Kwa hiyo haya unaweza ukaingia YouTube na ukaweza kufuatilia masaa hayo katika kufuatilia mada zetu kwa kusubscribe, na unaweza kufika ofisini kwetu maeneo ya Kifuru kwa wale wako nje ya nchi. Mnajimu Kulthum yuko Tanzania, yuko Dar es Salaam, na ukishafika au kufanya mawasiliano na sisi utafika kama ambavyo wateja wengine wa nje wanaweza kufika. Tena tunazo hoteli nzuri ambazo wateja wetu wanafikia na zina usalama mkubwa kwa wateja wetu. Kwa hiyo endelea kufuatilia mada zetu na endelea kutambua umuhimu wa kufanya mambo yako kwa kutumia masaa mazuri. Utaibiwa, utatapeliwa, utaingizwa kwenye matatizo. Hata ukishirikishwa jambo fulani kama hulijui vizuri, angalia masaa. Ukikuta masaa ni ya utawala mbaya, ujue hicho unachokutanishwa nacho kitakuletea matatizo hata kama wewe sio muhusika. Hizi ni faida nzuri ambazo unaweza kuzipata katika channel ya Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota. Vitu kama hivi utavipata, utachambua mwenyewe ipi utumie na ipi usitumie. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Karibu katika ofisi yetu iliyoko maeneo ya Kifuru. Utachukua namba yetu hapo chini inayopita kwa wale walio nje wanaotumia WhatsApp 0713 340948. Tukutane WhatsApp, utanieleza shida zako, tutasikilizana. Karibuni sana.